Mimi ni Gloria Paul Mbawile, ni CEO na founder wa Beyond School. Tumeleta mapinduzi ya elimu kwa njia ya mtandao. Sio lazima mtoto asome darasani tu. Mtoto anaweza akasoma akiwepo nyumbani, anaweza akasoma popote pale. Haijalishi yupo likizo anasoma. Haijalishi anaenda likizo kwa bibi yake kusalimia. Sisi tumeleta solution kwamba oh, huyu hawezi kwenda kusalimia kwa bibi yake kwa sababu anasoma tuition. Lakini sisi tumeleta suluhisho, elimu kiganjani, elimu popote. Mtoto anaweza akasoma kwa kutumia simu, kwa kutumia laptop, kwa kutumia projector, iPad, mtoto anaweza akasoma. Platform yetu sisi inajihusisha zaidi na mtaala wa TAI ambao ni Tanzania. Watoto wa sekondari kuanzia O level mpaka A level wanaweza kutumia platform yetu kusoma, na masomo yote yanapatikana kwa njia online. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye website zetu www.beyondschoolacademy, utatupata kule. Na ukishaingia kwenye website utaona jinsi ya kujiunga, utaona jinsi ya kutupata. Pia platform yetu sisi sio kusoma tu, platform yetu pia inahusikana na live classes. Kama kuna mwanafunzi ambaye atakuwa na tatizo lolote, kama kuna mwanafunzi atakuwa hajaelewa, ataandika maoni yake pale, tunapata hayo maoni. Kama kuna mwanafunzi atakuwa hajaelewa topic fulani, anaweza kukutana na mwalimu live kutumia Google Meet. Hiyo itamsaidia mzazi kumweka safe mtoto, kumove from one place kwenda sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, kwa sababu watoto sasa hivi wanakumbana na changamoto nyingi sana za kimalezi. Watoto wakiwa na kwenda tuition, wakiwa wanaenda sijui waba, mzazi kamtafutia mwalimu, bado mzazi anakuwa na wasiwasi sana kwamba mwanangu yupo katika hali gani kimazingira. Ukatili umekuwa mwingi sana wa kijinsia. Kwa hiyo kupitia sisi tumeweza kuleta solution ya hicho kitu. Kupitia Beyond School tumeweza kuleta solution ya uhaba wa walimu sehemu mbalimbali. Vijijini utakuta labda kuna shule moja kijijini huko mbali sana haina walimu wa kutosha, lakini kupitia Beyond School mtoto anaweza akasoma. Kwa hiyo tunawasihi wazazi, walimu, wazazi mbalimbali ambao walikuwa na changamoto hizo, watoto mbalimbali walikuwa na changamoto za kwenda sehemu kutafuta material sehemu mbalimbali, labda kusafiri kwa umbali mrefu, hizo gharama zote sisi tumezikata. Ni bando lako tu na hicho kitu ambacho unatakiwa usomee, ambao ni simu, iPad au laptop.